Ni tukio la kusikitisha lililotokea siku ya Novemba 23 mwaka huu katika mtaa wa Negamsi, kata ya Bagara, hapa halmashauri ya mji wa Babati. Tukio ambalo lilileta sintofahamu miongoni mwa wananchi na mashuhuda pamoja na majirani katika mtaa huo. Clouds TV imezungumza na baadhi ya mashuhuda walioshuhudia tukio hili na kulaani vikali tukio hili la ukatili aliyofanyiwa mtoto mwenye umri wa miaka 8 kwa kukutwa na baba yake mzazi mwenye umri wa miaka 32 aliyefahamika kwa jina la Paskali Lori Tluway.
Naitwa Fatuma Hamisi, ni jirani ya dada aliyotokewa na tukio la mtoto wake kubakwa siku ya tarehe 23 saa 10 ndo mida tukio lilitokea. Mimi nilikuwa niko nje, nimeachana na mama mtoto kama dakika 5, naingia ndani nikawa najiandaa kwenda kuoga. Baada ya muda nikasikia kelele, kutoka nauliza, ndo naambiwa kwamba kuna tukio limetokea. Mama mtoto hawezi kuongea wala kueleza, tukawa tunamuuliza mtoto, mtoto ndo akatuelezea. Baba alikuwa anamfanyia tabia mbaya. Tukamuuliza alikuwa anakufanyia au alishakufanyia? Akasema alishanifanyia. Ndo mama akawa amenikuta. Kumkuta ndo mama mtoto sasa ndo anatuelezea. So hiyo siku baada ya kama siku 2 akaanza kusema kwamba nilimkuta tukio lilikuwa hivi. Ikaja anasema kwa nini unamfanyia mtoto hivi? Anaambia mimi sijafanya kitu chochote. Akaambia unasema hujafanya kitu chochote na nimewakuta mko uchi na mtoto. Anasema kwani unashangaa mimi nilichokifanya ni kitu gani cha ajabu? Mimi nimemwanzishia kikwasi atakuja kuendelea. Mama mtoto ndo akatoka nje akawa amepanic na mtoto wake wakafunga mlango. Ndo kutuelezea sisi.
Mimi naitwa Rose Pius, mkazi wa Babati. Wito wangu ni jeshi la serikali, jeshi la polisi liharakishe hiyo kesi, maana sasa ili tujue na mwafaka au mama kinachoendelea hapo mbele ni nini. Na ukiangalia hapa yenyewe anapokaa, kodi si analipa, maji analipa, umeme pia analipa, nani anamlipia? Ni bora akae ajue kwamba sasa hivi napambana na maisha yangu, pia serikali nao wamsaidie. Imenigusa mimi kama mzazi, mimi pia nina watoto, lakini nilikuwa naomba serikali iangalie kiundani zaidi, kwa sababu ukiangalia hata mzazi mtendewa yupo tu hana kazi yoyote, kwa sababu hata mume wake mwenyewe alishamkataza kufanya kazi. Kwa hiyo serikali iangalie kiundani zaidi. Si kama mashuhuda tunataka kujua mwafaka wa kesi, afu pia msaada jamani. Mama ana watoto watatu, ana watoto wawili, pia ni mjamzito. Kama kuna atakayeguswa na swala hili, anaweza akamjitolea msaada, hata kuja hapa nyumbani kumuona, kumpa msaada wowote alichonacho mfukoni kwake, kwa sababu ukiangalia hafanyi kazi yoyote.
Jeshi la Polisi mkoani Manyara limetoa taarifa kwa vyombo vya habari na kueleza kwamba uchunguzi wa shauri hilo umekamilika na tayari mhalifu muda wowote atafikishwa katika vyombo vya sheria ili kujibu tuhuma nzito zinazomkabili.
Majina, mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Kija Switbert Mkoy, Kaimu Kamanda Mkoa wa Manyara. Mara baada ya tukio hilo kuripotiwa kituo cha polisi Babati, upelelezi ulianza mara moja, ikiwemo uchunguzi wa kitaalamu kwa mhanga kupelekwa hospitali ya mji wa Babati ambapo alibainika kufanyiwa kitendo hicho ambapo ni cha ukatili. Jitihada zilifanyika na mtuhumiwa kukamatwa kisha kuhojiwa. Upelelezi wa awali unaonyeshwa mtuhumiwa ndiye aliyetenda kosa hilo, ambacho kiini ni kutokana na tamaa za kimwili ambazo zinatokana na ukiukwaji wa maadili. Aidha, mtuhumiwa alitenda kosa hilo kwa kumvizia mhanga akiwa peke yake, na mara baada ya kukamilisha upelelezi wa shauri hili, jalada litafikishwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa hatua ili mtuhumiwa afikishwe mahakamani. Na kwa taarifa tu, upelelezi umekamilika. Leo faili itapelekwa katika ofisi ya mashtaka kwa ajili ya mtuhumiwa kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Masumia ya mtuhumiwa na mwathirika ni mtoto wake wa kumzaa. Kwa hiyo kitendo kilifanyika baada ya mama yake mzazi kuwa ametoka kwenda kwenye shughuli za uzalishaji mali, ndipo mtuhumiwa alipata mwanya wa kumbaka huyo mtoto wake na kupelekea ukatili huu kutokea.
Kutoka hapa mkoani Manyara, mimi ni Marcellazaro na hii ni Clouds TV.